Chuo cha Kenyatta kimeadhimisha kufuzu kwa mahafala kwa awamu ya 52. Wakubwa kwa wadogo walikongamana na kushuhudia kufuzu kwa wapendwa wao baada ya miaka kadhaa ya masomo chuoni. Viongozi wakuu serikalini pia walihudhuria, huku wakiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Naibu Rais amepata fursa ya kuwaahidi mahafala juhudi za serikali za kuimarisha nafasi za kazi katika fani ya kiteknolojia.
Technology and innovation are key to our plan to move the country forward. We are broadly speaking tech economy to move with the rest of the world and create jobs for millions of our young people. Our universities must quickly move and align their programs, not only with this global thought, but also remain competitive and relevant.
Naibu Rais amepongeza uwepo wa vyuo vikuu katika mikoa mikuu nchini na kusema vyuo hivyo vimewafanya Wakenya mashinani kupata nafasi ya masomo vyuoni, huku akiondoa dhana ya vyuo vya ukabila.
The idea to move universities from ivory towers to our villages was not meant to make them tribal cocoons and water down the quality of our graduates and academic programs. This was a deliberate move for the government to enhance outreach and provide solutions affecting the people while making education available and affordable to all.
Vilevile Naibu Rais amesema serikali ina nia njema ya kuimarisha mfumo wa elimu na kusema serikali inasubiri matokeo ya jopo maalum linalodadisi mtaala wa CBC na kutoa mapendekezo yake ili kuunawirisha.
The report on the Presidential Working Party on education reforms will be out next year, so that we set out what we need to do about our universities, about the CBC and other requirements of areas where we have a bit of challenge, so that we can streamline our education sector. I really want to salute the new Minister for Education, the Honorable Ezekiel Machogu, for pragmatic leadership that he has exhibited since he was given the opportunity to lead this great sector. And Waziri, you have our support, and we want to encourage you to proceed with the good work you are doing.
Pia Naibu Rais hakusita kunena kuhusu mzozo wa ardhi chuoni KU na kufurushwa kwa naibu chansela wa chuo hicho wakati wa serikali iliondoka mamlakani. Gachagua amesema serikali ililazimika kutafuta suluhu ya haraka ili kutatua tofauti zilizozuka kati ya serikali iliyopita na uongozi wa chuo cha Kenyatta.
Had things gone wrong and Dr. William Ruto was not elected as president, your land had already been grabbed after Professor Wainaina and the council were removed. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the lands to Kenyatta University. And President William Ruto made a promise during the campaign that if elected president, one of the things he'll do is to reinstate the University Council and Professor Wainaina as Vice Chancellor. Has it happened or it has not happened? Si ni kusema na kutenda?
Zilikuwa ni sherehe za 52 za kufuzu kwa mahafala chuoni Kenyatta.